Wangu. So unataka kwenda kufanya crusade, lazima uhakikishe hii kitu umeiombea sana. Umeiombea. Anytime ninapofanya mkutano na nataka nafsi, natengeneza mpaka magazini kabisa ya maombi, na kutakuwa na maombi ya mnyororo. Lazima niwe na maombi ya karibia masaa 100. Watu wanapokezana tu, tunaombea hiki kitu, tunaombea masikio yao, tunaombea mioyo yao, tunaombea ufahamu wao, tunaombea uelewa wao, tunakemea tafsiri mbovu, tunaharibu mioyo mizito, mioyo ya mawe tunaiondoa, tunaomba moyo wa nyama, and then matokeo utayaona. Lazima uwe full of power. Anasema watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uweza wako. So kama hakuna uwezo, hakuna anayejitoa. So unashangaa unahubiria watu, unahubiri hawapokei kwa sababu haujajiprepare. And then mwisho namba 3. Hii ni vitu vya kuzingatia kabla hujaenda kuvuna nafsi. Lazima utifue ardhi, break the ground. Hii ni ya muhimu sana hii brother. Hii ni ya muhimu sana. Ukitaka kwenda kufanya uinjilisti wa kanisa, tambua mtaa unaotaka kwenda. Tambua huo mtaa, mark it. Mark huo mtaa. And then ukisha umark, njoo uombee huo mtaa. Unaweza ukauombea hata siku 3 mfululizo. Na kuna vitu vya kuomba. Kuna maeneo mengine ambayo tunatuma watu, tunaenda kumark, and then nawaambia tokeni na udongo wa pale mje nao. Mje na udongo wa pale. So tunauombea. Na kuna vitu tunaviombea. Tulienda Fumagira, walienda kunionyesha ardhi ya kwamba kuna kiwanja cha kununua Kishiri Fumagira pale chini. Nilipoenda pale sioni kanisa. Kauliza mtu mmoja, unasali wapi? Akasema sisi hatuna kanisa. Watu wote, wachungaji wote wameenda mjini, sisi tuko tu hapa. Nikamwambia jamani, ni hivi. Mimi mambo ya ardhi sinunui tena. Hapa naweka ushirika. So nilipotoka nikaambia vijana nichukulieni udongo hapa. Kachukua udongo maeneo 4, kaondoka naye. Kaenda ofisini kuomba. Leo hii pale nina watu karibia 150 ambao wanakuja kanisani, 150. Tulienda kuombea hilo eneo, tukalizamisha katika damu. So kuna vitu ambavyo unatakana uombee. Hii ndio njia ya kuvunja, kutifua ardhi. Angalia Yeremia sura ya 4 na mstari wa 3. Kinachokupunja wewe unaibuka tu. Leo tunaenda Mabatini. Mnaenda mnazunguka, wewe usipochunga hata ulioenda nao waenda wafanye uinjilisti wanapotelea huko. Yaani unapoteza hata na wainjilisti ulioenda wakusaidie kuvuna. Kwa nini? Ardhi imewatafuna. Inafanyika. Hujawahi ona wazungu ambaye amekuja kufanya uinjilisti Afrika, binti yake akabaki huko ameolewa. Amempoteza na huku mwenyewe. Binti yake ambao wamekuja watuvune sisi, wameona tuna dhambi, wale ambao wana dhambi, kachukua na binti yake. Sema haendi. Kwa nini? Ukiangalia ni kutifua ardhi. Ukiangalia katika Yeremia anasema na maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo katika konde zenu, wala msipande mbegu katikati ya miiba. Can you see this? So huwezi ukabeba tu huduma ukaenda ukaiweka kwa mtaa fulani kwa sababu una vyombo. No, itakusumbua. Huwezi ukaenda tu mahala fulani ukatuma watu wengine waende huko wamevaa t-shirt na vipeperusho wanagawa tu, unaweza ukapigwa pale. Kwa nini? Nataka nikuonyeshe vitu kadhaa ambavyo vinapatikana kwenye maeneo vinavyoweza kukusumbua, ambazo zinawezesha uinjilisti wako kuwa effective. Kwa mfano, wokovu utakupa neema, wokovu utakupa kibali, wokovu utakupa baraka, wokovu utakupa hekima. Hizi ni rasilimali za mbinguni ambazo zinafanya ukubalike. So anytime unataka kufanya uinjilisti, hakikisha kwamba mahusiano yako na Kristo yako sawa. Make sure your relationship with Christ iko vizuri. Hii itakusaidia sana kupata matokeo. Namba 2, kitu cha pili cha kuzingatia kama unataka kufanya uinjilisti mzuri, lazima uhakikishe umejazwa na nguvu za Mungu. Full of power. Usiende katika uinjilisti ukiwa umekauka. No, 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 no. Ile field ina mapepo wengi mno. Unaingia mahala ambapo kuna nguvu za giza, na kitakachodhibiti nguvu za giza ni Roho wa Mungu anayetenda kazi kwako. So hakikisha umejaa nguvu za Mungu. Yesu aliambia wanafunzi wake, msidhubutu kuondoka, mkae Yerusalemu mngoje mpaka mtakavyovikwa uwezo. Hii ndio agizo la Kristo, Luka 24 mstari wa 49. Don't try it, anawaambia. Wanaambia wainjilisti usitoke kama hamjakaa masaa mawili matatu.
So wakitaka kwenda muinjilisti masaa mawili matatu wanaomba. Na ndani ya masaa mawili matatu kuna lisaa ambalo lazima anene kwa lugha, ajijaze kwanza. La sio, nawaambia mna uwezo wa kwenda na mjipate mmekuwa wahanga. So don't try it. Make sure you're full of power. Unaona hii? Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kaeni kwanza, msiende tu, mtauawa. Yesu anawaambia. So mara mingi nilikaa kidogo pale Canaanland, na hivi ndio tulikuwa tunafanya uinjilisti. Tulikuwa vikundi viwili. Kulikuwa na kikundi kinaitwa Harvesters, hawa ndio wanaoenda kuvuna. Alafu kuna kikundi kilikuwa kinaitwa Fire for Fire. Sasa sisi Fire for Fire wanatuambia maeneo wanayoenda. So usiku tunakesha, tunayaombea, tunaombea hizo nafsi, tunaombea vipeperushi vyao, tunaombea majina ya viongozi wao usiku wote. Alafu asubuhi tunamaliza mkesha, wale wanaingia, wanaenda ile eneo. Ndio njia ambayo walikuwa wanapata nafsi. Na hawa ambao wanaenda sio tu wakae ya kwamba wanaombewa. Sisi tulikesha, utaanza kuona wameanza kuingia kwenye saa 9, saa 10, saa 11 wanaingia ili watoke saa 3. Hauwezi kwenda kwa uinjilisti upate matokeo kama haujajaa nguvu za Mungu. Unaandika kitabu, usiandike tu kitabu hicho na ukaona utakituma tu. Lazima ukifungie. Lazima ufunge, uombe, kijaze na uhai wa Mungu. Hii ndio njia ambayo anafungua tu. Ni same thing, hata kama ni mchungaji ambao unatamani uhubiri watu waokoke, hakikisha huu ujumbe wako umeulaza kwenye maombi, umezama ndani ya maombi. Hii itasababisha unaongea tu, wanakuja. Utaiona vile vizuri pia katika kitabu cha Zaburi 66 na mstari wa 3. Mioyo ya watu inafunguka kwa njia gani? Mioyo ya watu inafunguka kupitia power. Anasema mwambieni Mungu, matendo yako yanatisha kama nini. Anasema kwa wingi wa nguvu zako adui watanyenyekea, watatoka mapangoni wenyewe, wananyenyekea wenyewe, wanajinyenyekesha wenyewe. So lazima ujizamishe katika maombi, ujazwe. Usipuuze nafsi ambayo unaenda. Hapana, wewe ambao una huduma ya kwenda kuhubiri kwa mabasi, kesha kwenye maombi, ingia kwenye basi asubuhi. Na utaona hata uhitaji kwenda mpaka Musoma, yaani kutoka mjini by the time unafika pale Nyanguge tayari shughuli imeisha. Lazima ujijaze na power. Biblia inasema watu wangu watajitoa kwa hiari siku ya uwezo wangu. Epuka laana, tembea kwa baraka. Na nikaonyesha njia ya kuepuka laana. Number 1, mpokee Yesu. Ukimpokea Yesu unatoka kwa laana. Hii ndio nyoka ya shaba iliyoinuliwa ili using'atwe, itazame. Na ikatembea kweli. That's written evangelism. So una uwezo wa kuandika kwa kitabu kadogo na umeweka vitu fulani, jinsi ya kutembea katika uponyaji ukapeleka Bugando, jinsi ya kutoka. Nilishawahi andika kitabu kimoja, jinsi ya kuomba utoke kwenye matatizo magumu, nikapeleka gerezani vitabu 500, nikaenda kuvigawa gerezani, na nikaandika pale chini, ukitaka kuomba haya maombi ya kusaidia okoka. Tulikuwa kanisani tunaona jamaa mmoja amekuja anasema, Pastor, nilipata kitabu chako nikiwa gerezani, nikakipokea, nikaomba hiyo sala, nikaokoka. Nilikuwa nimehukumiwa kunyongwa, lakini mimi sijui imefanywaje, wamekuja kunitafuta wakaniambia nitoke, wamenifungua, naenda kuanzisha kanisa. Kwa kitabu. Mimi sijaenda gerezani. So naviandika, unaandika kinachowagusa toka kwenye laana na vifungo vigumu maishani mwako. Nawapa, and then nawapa vipengele vya kuomba navyo, lakini nakuambia ili ifanye kazi, okoka. So navituma gerezani, vinaenda gerezani. So kuna written evangelism. Now tumalizie vitu vya kuangalia, vya kuzingatia kama unataka kufanya uinjilisti ukupe matokeo. Usiemke tu na ukaenda kufanya uinjilisti pa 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 pa. Utafika mahali unaweza hata enda na upigwe kwa ofisi. So hauna njia ya excuse ya kusema unajua mimi sikuwa na vyombo. Una simu ya touch, badala ya kuwa unaitumia kuangalia picha za ajabu ajabu, una uwezo wa kuifanyia kazi na Kristo ajipatie utukufu. Badala ya kuharibu tu muda, una uwezo wa kuutendea kazi na Mungu akaweze kujitolea utukufu. And then namba 7, kuna music evangelism. Unaweza tengeneza tamasha nzuri tu, tamasha nzuri sana. Na kuna mfumo fulani niliona Kirk Franklin alipoanza tu, Sijawahi ona tena. Kaka Franklin alipoanza tu, bado ni mwimbaji ndiye anaanza anza tu. Hiyo ndio mfumo aliotumia kupata umaarufu mkubwa sana. Alitafuta trailer, akafunga safari ya kusafiri kutoka mji mmoja wa Marekani mpaka mwingine. Kila anapoenda anaimba nyimbo zake, anahubiri, watu wanaokoka, anasonga mji mwingine, anasonga mji mwingine. Alivuna nafsi nyingi sana. Before you know it, yule jamaa akapata umaarufu mkubwa sana. Una uwezo wa kutumia music evangelism. Tulishawahi toka na lori kutoka hapa Mwanza. Tulifika Bunda tukapata tumelemewa kwa idadi ya nafsi tulizokuwa tunao. Tulilemewa kabisa. Tulianzia Mwanza mjini. Mahala popote tunapata watu, tunaweka muziki, tumeweka vijana wanakatika. Watu wanapokusanyana, ta nondo ndio hiyo imeshuka. Tumeongoza sala ya toba, tumesonga mbele. Tukuja mpaka hapa. Songa mbele kabisa, vijiji vyovyote tulivyopata kule tunachamsha. Eka Rosi Mwando, ni bebe, ni bebe. Anageuza ni bebe tena. Shwa, tumeingiza injili pale. Watu wakaanza kuokoka. By the time tulifika Bunda tulikuwa tumeshapata nafsi 1900. Tunawagawa makanisani. So una uwezo wa kufanya kitu kwa Kristo. Hii sio kitu. Mimi naona wachungaji saa nyingine tukipigana, amechukua mshirika wangu. Na kushangaa unamaanisha nini wewe? Mbona watu wengi mno? Unapigana kitu gani hiki? Mshirika mmoja huyu? Hapana. Una uwezo wa kupata nafsi, una uwezo wa kufanya concert. Kuna wakati tulifanya mkesha wa vijana. Tukawita waimbaji, wakaimba, vijana wakacheza. Vijana walikuwa wanacheza pale mbele, naona hey, wanaserebuka tu, wanaserebuka. Nikajua wameokoka. Walipomaliza nikasema hapana, sitaacha hili joto liende hivi. Wamecheza, wametoa jasho. Nikachukua mic. Tena nilikuwa na Joy na Nauka, nikamwambia Joy, hapa hao watu wanaocheza hii style wanazocheza sio za Yesu. Hapa tumevamiwa hapa. Tumevamiwa Joy. Niambia kabisa tumevamiwa. Kama usingoje kuhubiri, akasimama. Jamaa akaja akasema ya kwamba unataka Mungu akukumbuke, unataka Mungu akuinue, okoka. Alipoitisha nafsi, waliokoka 280 usiku. Na hao wenye walikuwa wanacheza, nikamwambia Joel, umeona? Vijana hao wanatupeleka mbio, mara twende hivi, mara twende hivi, mara twende hivi. Hawajamjua Yesu. Hawajajua. Lakini muziki umewakamata. Umewaleta kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza tumia muziki kupata nafsi. And then kuna welfare evangelism. Hii ni ya nguvu sana. Welfare evangelism. Naenda kuifanya mwezi ujao. Welfare evangelism. Naenda kuifanya mwezi ujao. Na utafiti tayari wanaufanya. Unaingia kijiji fulani. So tunaingia vijiji vya ndani huko ambavyo hakuna kanisa. Angalia mazingira hao mama wanavyokaa. Nyumba ya mabati 14 tu. So tunatafuta nyumba kama 7-8. Tunazijenga ndani ya wiki moja. Tunaita, utajengewaje nyumba ya mabati 10 na mabati 14? Umejengewa alafu umepewa kodoro, umepewa vyombo, alafu waitishe nafsi useme huwezi kuokoka. Inawezekana. Tunabomoa hiyo nyumba. Tunaondoka nayo. Huwezi, tunaondoka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukishawajengea hivyo, tumewapatia hizi vitu, tunaweka mchungaji hapa hapo. Tunamwekea mchungaji hapa. Tatizo gani lipo kwa mchungaji kumtoa tu aingie Magu mule ndani siku ya Jumatano aende afanye ibada na arudi, aende Jumapili na arudi. Pati tunawapataje? Unatumia welfare. Unatumia welfare. So tunaenda pale tunapata watoto, tumeenda na madaftari, tumeenda na kalamu, penseli. Sometimes unatumia huduma ya afya. Ukienda hapa MSD, MSD wana dawa ambazo ndani ya miezi miwili ijayo zitakuwa zime expire. Na ukienda Bugando kuna madaktari ambao ukienda ukanegotiate naye, daktari anakuambia shilingi 50,000 kwa siku. So unaondoka nao, MSD imekupa madawa za kutosha, zinaenda kwa expire, daktari umetoka nao kwa shilingi milioni 2 umeenda kupiga kambi chini pale. Nani atakosa kuitikia kambi ya matibabu? Wanakuja unawapiga injili. Wanakuja unawapiga injili, shindano na injili, shindano na injili. Before you know it, kijiji chote kimemjua Yesu. Inaitwa welfare evangelism. So una uwezo wa kutumia yote. Sasa angalia hizi ambazo nimekupatia. Ndani ya mwisho kuna written evangelism, kama vile mchungaji alivyoandika kitabu. Badala ya kuandika kutoa tu vipeperushi ambavyo vina picha yako welcome, haitawasaidia. Una uwezo wa kutengeneza jarida. Niliwahi tengeneza jarida moja, jinsi ya kushinda laana. Epuka laana, utembee kwa baraka. Nilitoa hilo jarida. Nilisambaza majarida 100,000, 100,000 pieces. Zilitembea katika mkoa wote, zilitembea kila mahali. Tulikuwa tunaingia Nyegezi, tunaingia kwenye kituo cha mabasi, tunagawa.
Wanasafiri nayo, akifika nyumbani anapatia mtu. Unapoandika vitu kama hivyo, unaandika kitu unachojua kinaguza maisha yao. And then anafika mahali kama amepita kisesa kidogo pale mbele, anafungua injili. Jamaa anaenda na hilo gari, jamaa anaachilia injili, anaachilia injili, anaitisha wokovu. Wokovu kama huo huwa uitishi ukasema inua mkono. No, unakosea. Kwa sababu ya aibu ya watu. Namwambia yeyote mwenye unataka kuokoka, nataka uombe tu haya maombi nyuma yangu pale pale ulipo, Yesu anakuona. So jamaa anaombea pale moyoni. Alafu baadaye unasema aliyoomba ile ombi, hata unaweza inua tu ishara ya kidole nikuombee, umewapata. Ni street evangelism. So una uwezo wa kuamua kwenda mtaa, sokoni, kwenye mataa. Sometimes tulikuwa tunasimama kwenye mataa ya traffic. Nimetengeneza vipeperushi vyangu, nimeweka ujumbe wangu pale kwenye mataa ya traffic. Magari yanaposimama, badala vijana wanauzia watu vitu, sisi tunapeleka kipeperushi kwenye gari. Ndio kuwa mgeni wetu, kuwa mgeni wetu. Nimeweka taarifa pale. Kule nyuma nimeweka ka ujumbe very sharp. Uzao, afya, fedha, unapitia shida ya fedha. Natoa muujiza mmoja kwenye Biblia, jinsi Yesu alivyofanya muujiza wa kifedha. So naandika pale nyuma nawapa. So kwenye gari, kwenye traffic anaisoma, kitambo afike kule ameshapata taarifa. Nimempa muda wa ibada, nimemuongoza sala ya toba kwa sababu nimeweka ombi la sala ya toba pale pale. Namwambia ukishaomba hii sala, please nitafute kwenye namba hii. Hii ni direct line ya mchungaji, atakuombea mahala ulipo. Napokea simu saa hiyo. Hii ni street evangelism. So unaangalia kabisa kupata mshahara sio rahisi. Lazima uhusike. Una uwezo wa kwenda street evangelism. Namba 5, kuna film or cinema evangelism. Una uwezo wa kutumia sinema. So una uwezo wa kupata projector, una uwezo wa kupata TV nzuri, projector, weka mahala watu wanapenda kukaa tu, sana sana vijijini kule, iwashe. Nilikuwa nimeokoka lakini kutana na kijana mmoja alifanya uinjilisti wa sinema. Licha ya kwamba nilikuwa nimeokoka, nilitaka kuokoka tena. I'm telling you, huyu kijana alitufanyia kitu ambacho sijawahi kutana na mtu kama huyu. Alingoja hiyo sinema ikaenda. Pale ambapo Yesu ananyakuliwa akiingia mawinguni, akamwacha akasonga juu kidogo, akaipause. Akapause. Wote tunatazama tunataka kuona ataingiaje. Huyo kijana akapause. Akasema ni hivi, ndio huyu anaondoka. Pale ametoka duniani anaenda mbinguni. Mkononi mwake amebeba majina, anapelekea baba yake. Jina lako limo. Kabla hatujamwachilia ingie. Unajua nilidhani kabisa jamaa anamwachilia. Kabla hatujamwachilia ingie, jina lako limo. Nasema pale amechukua laana za familia nyingi tu, amechukua magonjwa ya watu walikuwa na uvimbe, unaona huo mkono. Na kweli amefanya mkono hivi. Akasema unaona huo mkono? Anawakilisha kwa baba. Akishawakilisha tu hautakuwa na mwingine wa kukusaidia. Tuliokoka kama wajinga. Yaani watu tumeokoka lakini tunasema lazima aende na za kwetu. Alafu alipomaliza akasema nao ndio huyo anaingia, uwe na uhakika mzigo wako umefika kwa Bwana. Film evangelism. Watu waliokoka wengi mno, wanalia. Mimi nilikuwa nimeokoka lakini nijikuta nalia tu. Ni baadaye ndio nikagundua kumbe ilikuwa sinema hii. Ndio hii hapa. Ni film or cinema evangelism. So hauweki tu sinema watu wanaona na wewe mwenyewe umekaa. Unaiweka ukipata eneo fulani ameongea kitu fulani, una pause. Unaingiza kitu hapo. Anasonga mahali anaombea wagonjwa, and then una pause, unasema unaona vile anavyoombea watu. Una uwezo na wewe kujiwekea mkono ili atakachotamka kikujie na wewe. Mbona hii kitu inafanya kazi? Na unaona watu wanapona tu, watu wanaenda tu. Ni kwa sababu ya njia ya uinjilisti. Namba 6, kuna radio au TV evangelism. Unaweza chukua kipindi katika radio ambacho unakihubiri wewe na ukaweze kukiachilia kwenye radio kama una uwezo ambaye itakusaidia. And then namba 7, kuna online evangelism. Unaweza kufungua account ya Instagram, unaweza kufungua account ya YouTube, unaweza kufungua account kwa Facebook ambayo unakuja pale unaongea neno fupi alafu unaruhusu watu waokoke. Na unaona wanaokoka kabisa. So uko ndani ya nyumba yako lakini bado unavuna nafsi kwa Kristo. Mbona nina washirika mpaka Marekani. Nilikuwa naonyesha Pastor Luaka hapa, mtu amenitafuta asubuhi na mapema, yuko Lebanon. Yuko Lebanon. Jirani tu na penye Israeli inalipua sasa hivi.
Yaani yuko pale ananiambia, "Pastor, niombee, niambie chochote nifanye." Tulikuwa nawasikiliza na yeye. "Niambie chochote nifanye, sijui kama nitapona hapa." Ilikuwa usiku. Wanalipua, ananionyesha video kabisa, yaani kwenye nyumba wanayelipua, yeye ni jirani tu. Amenitumia video asubuhi. Namuuliza, "Umenijuaje?" "Nimekuona kwa mtandao unaombea watu. Nikaamini utaniombea pastor, niombee nisikufe." Kamwambia nakuombea. Nimemuongoza sala ya toba leo asubuhi. Saa hii nimempigia tukiwa hapa. "Vipi, ulipona?" Sema, "Nimepona pastor, vita vimeisha. Naangalia kama watafungua airport nitoke." Mimi sijawahi enda Lebanon, hata sijui iko magharibi au kaskazini. Sijawahi. Kwangu mimi naweza kukuambia kwenye huduma hii ndio the most effective. Hii ndio imenifaa sana. One on one. So tunapoenda mahala tukipata watu wako sita, tunapeleka hapa ni watu kama sita, huyu shika, huyu shika, huyu shika, huyu shika, huyu. Ongea naye one on one. Usiende tu wote wakae chini kama darasa, hapana. Ongea naye one on one. Muombee maombi yake, msikilize hitaji lake, and then muongoze sala yeye kwa ya toba. Ni njia moja wapo. So una uwezo one on one ambao unaweza ukaongea na rafiki yako ukamuita, "Jamani, njoo nataka tukae na wewe one on one." Mmekaa mezani, "Kaka, nimekuja na wewe kwako, nataka nikuongeleshe habari za Yesu." Ni one on one. But namba mbili, kuna njia ya pili ambayo unaweza ukavuna nayo nafsi, inaitwa group evangelism. Mnaweza enda kama kundi, mnaenda kama kundi. Kama kuna mmoja ana uoga, unajisikia ni kama una uoga bado hujajenga ujasiri wa kuongea na watu, mnatengeneza kundi. So unawatuma wawili wawili au watatu watatu. So huyu mmoja anaongea na huyu mwingine anasema amen. Anampa support. Yes. Oh yes. Yeah. Anapata faraja pale. Hata akidhalalishwa, hii aibu haiji kwa mmoja, wanagawana. Very effective na wanaweza kunasa. Nishawahi ingianga hapa Kisese, tukaingia kwenye kijiji kimoja pale chini, kutoka asubuhi mpaka jioni tulikuwa tumetoka na nafsi 80 hapa kwenye kijiji hapa, kwa kikundi. So tukiingia tunaingia kwa group, so tunatoka watu kama 60, alafu tunajigawa watatu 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 watatu, vamia. Hata kama utapata mtu jeuri hawezi akawapiga wote, no, ni vigumu sana. So mna group, ndio sababu Biblia inaongea kuhusu Kristo aliwatuma wawili wawili. Yesu alitumia sana group evangelism, wawili wawili. So una uwezo wa kupanga hao watu, hata aliye mdogo ambaye hajajua sana ataenda nao. And then namba tatu, njia ya tatu ya kuvuna nafsi, una uwezo wa kwenda na mass evangelism. Mass evangelism ni ile ya crusade ambayo unatengeneza mkutano mkubwa mkubwa kabisa, lakini lazima uwe na mikakati. Nimekaa na hawa jamaa, nilibahatika kukaa na Dagawat kidogo, nikaona jinsi wanavyopanga mkutano wao. Wana njia ambayo ni strategy kubwa sana wakitaka kufanya mkutano wao hapa, na nimeona nayo Kolenda, nimeiona Kolenda, nikasema hii kitu kumbe inawezekana. Anapokuja wanasema wanataka kwaya watu 500. Kauliza watu 500 wafanye nini? Wamekuja na majoho kabisa, so kwaya yao ni watu 500. Alafu wanasema wanataka waombezi 2000. So watachukua waombezi 2000 wachukue kwa kanisa hili, waombezi tu peke yao, alafu wanataka wafuatiliaji 1000. So angalia, mkutano haujaanza, kwaya 500, waombezi 1000, alafu hawa, hicho kiwanja tayari ni nusu. Sasa kikishakuwa nusu, kuna wajamaa humu mjini wakiona tu watu wamekusanyana, wameingia ndani. So hiyo nusu imeshakamata hawa watu. Watakapoitisha nafsi, utaona kituko pale. Wanapoitisha nafsi, hawaitishangi tu nafsi wakasema mtu atoke. Kuna wale watu pale ambao ni wahudumu. So wanapoitisha nafsi wanasema kama unataka kuokoka na mhudumu, kama uko nyuma ya yote ambaye anataka kuokoka na wewe uinue mkono. So wale ambao wanataka kuokoka wanapoinua mkono na wahudumu wanainua mkono. So wewe wenye uko hapa hujaokoka unaona na huyu ameinua mkono na suti yako unasema kumbe sio mimi peke yangu. Utakapofika huko mbele utagundua uko peke yako. That's how these guys wana inaitwa mass evangelism. Same kwa Kolenda. So wanatumia gharama kubwa kufanya mobilization ili wapate mass. Wakijaza huo uwanja wa furahisha kwa njia kama hiyo, hawawezi kukosa nafsi 1000. Lakini ili wapate 1000 wamekusanya watu kama 3000 wao wenyewe, and then hao wengine ni waliookoka, but 1000 wameingia ndani. Mass evangelism. Lazima uwe tayari kugharamika hapa.
Kama haupo tayari kugharamika kuleta hao watu, haitawezekana. And then namba 4, kuna street evangelism. Nimeifanya sana na bado naifanya. Street evangelism, mtaa. Hii ni uinjilisti ambao unaufanya kwa masoko, unaufanya kwenye vituo, unaifanya mahali pawazi, unaifanya kwenye vituo vya mabasi, mpaka ndani ya mabasi. Kuna kipindi ambacho tulikuwa tunalipia mwinjilisti, tunamlipia, anatoka Busuruga anaelekea junction ya Musoma. So jamaa akitoka pale analima injili. Kwanza hapa amenyamaza, ametulia na ngoja gari kuonyesha cha kukusaidia uwe nyota inayong'aa. Unakumbuka Yesu akisema ya kwamba nyinyi, you are a city, nyinyi ni mji ulio kwenye mlima. Alisema mtu wa hawashi taa akaiweka uvunguni. Kwa nini uwe uvunguni na umeokolewa na Kristo, umejazwa na Roho? Ni kwa sababu haupo kwenye hiki chama. Kuvuna nafsi na kufanya uwe nyota inayong'aa. Una huduma ambayo watu hawezi wakaipuuza. Una biashara ambayo watu hawezi wakaipuuza. Taaluma yako sio taaluma ambayo inaweza ikapuuzwa. Hii dharau hiyo, nina roho ya kukataliwa, hizi zote zinatokea kwa sababu wewe ni mshirika tu. Lakini ingia katika uvunaji nafsi, anasema Arusha, ulimwengu ni mfumo, ulimwengu ni system. Nimeshinda ile system ya dhambi, nimeshinda ule mfumo wa utumwa, nimeshinda ule mfumo wa kuonewa, wa dhulma, ule mfumo wa uharibu, mimi wa uharibifu nimeushinda. Sasa nataka niwaachie nyinyi, nyinyi nanyi mwende mfanye upande wenu, muwe wokovu wa wanadamu. Na alikuwa anasema hivyo ili atimize alichosema katika kitabu cha Obadia, kitabu cha Obadia sura ya kwanza na mstari wa 21. You are a savior. Kutoka mlima Zayuni, Mungu hataki utoke tu kanisani kama mrokole, kama mshirika, pale unafelisha nia na kusudi la Kristo. Obadia sura ya kwanza na mstari ni ule wa 21, anasema tena waokoaji watakwea juu ya mlima Sayuni ili kuhukumu mlima wa Esau, na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana. Unaona neno hapo, tena waokoaji. Kwa Kiingereza anasema saviors shall come out of Zion. So ukiwa mchungaji, Mungu hajakutuma uende utengeneze washirika. Mungu anataka utengeneze saviors, watu watakaofanya hii kazi wakaweze kuokoa. Mahala popote anapofanya kazi anatakikana apate watu. Mahala popote unapoishi lazima uokoe hao watu wamuone Kristo. Mahali unaposoma unaanza na yule uliyekaa karibu naye kwenye dawati. Everywhere. Lengo lako kama mchungaji, kinachotuumiza kanisa leo hii, tunapambana sana tuwe na washirika na tunawakomalia sana kama washirika. I wish ungekuwa na saviors, watu ambao mahali popote anakaa anaishi kama chachu. Akiguza huyu amemkujia Kristo, akiguza huyu amemkujia Kristo. Utaona kanisa linakuwa kwa haraka sana. Utaona watu wanaongezeka kwa kiwango ambacho hutakuwa na mahala pa kuwaweka, kwa sababu umejitoa kwa kiwango cha kuhudumia washirika, unahudumia waokoaji, saviors. Hiki ndio Mungu anataka ukifanye, na ndio litakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Kwa nini nivune nafsi? Why? Hapa ndio nataka tupite kidogo. Kwa nini nivune nafsi? Mungu hatawahi kukuita kitu ambacho hakina maana, kitu ambacho hakina backing, ambacho hajasimama nacho. Lazima ujue kwa nini. Usivune nafsi kwa sababu mchungaji amesema nivune. Nilipopata ufahamu huu, mimi sikuwahi tumwa na mchungaji nivune nafsi. No. Mimi nakumbuka ningeingia kwenye gari na ninakaa, nalipa nauli yangu, natulia. Mchungaji hajanituma. Saa nyingine hata natoka ibada. Yaani nimepanda magari kweli mengi sijalipa nauli, unajua. Na sio kwamba nimekuwa jeuri. Mimi naingia tu nakaa. And then natulia kidogo. Nakumbuka siku moja nimeingia kwenye gari dala 95. Tangu 95 mimi sijawahi kaa chini ya mchungaji yeyote ya kwamba naumwa, nina shida ya fedha au nina shida ya ndoa. Hapana. Ili andiko ndio limekuwa mwongozo. Anasema mimi nimewachagua, mkizaa matunda Na matunda yenu yakae. Anasema hivi, niombeni lolote, Baba yangu wa mbinguni atafanya. Sasa kama Baba anafanya, nitaenda kukaa chini ya mtu afanye nini? Very simple mathematics. Sisemi kwenda kwa mchungaji ni mbaya, lakini niligundua shortcut ya kukua. Unavyoniona hivi, hata wakati sijawa mchungaji, tayari nilikuwa na watu ambao nimewashuhudia wakaokoka, nikawasaidia wakakomaa na wamekuwa wachungaji. Na bado mimi mwenyewe sijawa. Na kwa sababu hii hakuna, nakwambia hivi, hakuna kitu ninaweza nikamuomba Mungu ambacho ni sahihi chenye Mungu hawezi kunijibu. Sio kwa sababu nina vipengele vizuri sana vya maandiko, hapana. Hii ndio siri. Sio mimi, nyinyi mlionichagua. Anasema mimi nimewachagua na nimewaweka mzae matunda. Anasema ikibahatika matunda mliozaa yakakaa. Kama unaweza ukaja ukaona huyu nilimuongoza sala ya toba na amesimama, anasema nenda kwa Baba, muombe lolote, mimi nitafanya. Mbona siri kubwa? So una uwezo wa kufungua maisha yako sana. Nakumbuka miaka ya nyuma sana nilikuwa nafanya kazi Kisumu, Chini ya mchungaji. Nilikuwa nimefanya kazi chini ya mchungaji. Nimefanya kazi chini ya wachungaji wa Kinigeria muda mwingi. So nilikuwa chini ya huyu mchungaji, na huyu mchungaji alikuwa tough. Alikuwa ananipeleka mbio sana. Bahati mbaya au bahati nzuri, kwenye hilo kanisa niliingia kama mshirika. Alafu nikabahatika nikaoa pale. And then nikabahatika nikawa mchungaji. Sasa ikawa vijana wengi walio pale tulikuwa tumezoeana. So heshima ya mchungaji ikawa ni ndogo. Tulikula nao vijiweni pamoja, tulitembea nao pamoja, saa ingine hata tulisengenya pamoja. Sasa nimekuwa mchungaji kwao. Saa ingine unahubiri, unaona anakupa ishara, mchungaji muda, kwa sababu tulikuwa pamoja. Sasa huyu mchungaji kumuomba ya kwamba anihamishe siwezi, kwa sababu nina faida sana kwake, lakini inanitesa kwa sababu naona kama huduma yangu haiendi sana. Bahati mbaya sana, baadhi ya vitabu ambavyo navisoma hawa jamaa vingine tulikuwa tunashirikiana, so sina kaufunuo. Nikijaribu kuhubiri kitu naona kama huyu anacho. Sasa hapa huduma ikawa ngumu, nikaamua nataka kumuomba Mungu anipe transfer na anipe mahala pazuri. Nilifanya kitu cha simple sana, niliweka nadhiri, nikamwambia Mungu, ninakuahidi nitakuletea nafsi 30. Nitakapotimiza hizi nafsi 30, naomba unipe transfer na unipe mahali pazuri. Sasa Mungu haangalii nafsi 30 nitazitoa wapi. Mimi ndio najua mahali nitazipitia. So nilichagua hospitali na nikachagua hospitali wodi ngumu sana. Nilienda kwa wodi ya vichaa Kisumu pale. Hao watu ni vichaa. So nikaingia ndani, kaomba ruhusa, nikaingia ndani na nikatamka, Bwana Yesu asifiwe, nimewaletea habari njema. Unajua vichaa unamwambia nimekuletea habari njema na anatabasamu tu. Lakini haikunikatisha tamaa. Mimi nikahubiri injili yangu, walikuwemo watu kama 40. Moyo wangu ulikuwa unasema, Mungu, hawa vijana nikipata tu 30 ama nikipata 15 nitasonga mbele, nisipopata wajaze leo. Nilikuwa nimejipatia nadhiri kama ya wiki. So nikahubiri injili. Watu wa Mungu, nilipoitisha nafsi, kilichonishangaza nikaona hii wodi karibu nusu yake wameinua mikono. Nilipoanza kuomba nikaona mapepo yamelipuka. Nikaitisha nafsi, wakaokoka watu kama 17. Yaani naondoka hivi, wale wa jamaa wanasema iteni mkuu wa hii wodi, sisi sio vichaa. Kumbe mapepo ndio alituleta hapa. Nikaondoka na 17. Ilikuwa muda bado. So saa 10 kamili nilikuwa rifaro ya Kisumu pale. Kaingia wodini, nikapata wengine 15. Nikamwambia Mungu, nimepata 30, nimeongeza wawili. Sasa nimekuachia wewe. Mimi na neno la Mungu linasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda. So Kristo hakuwahi kukuokoa ili uwe tu mshirika wa kanisa. Ukiokoka alafu ubaki kama mshirika wa kanisa, that's unafurahia ya kwamba mimi nasali kanisa fulani, Umefelisha kusudi la Kristo. Anasema mimi ndio niliyowaita na nikawaweka muende mzae matunda. So baada ya mwaka mmoja au miwili ya wokovu, Kristo anataka akikutazama akuone na watoto, ya kwamba huyu mama mimi ndio niliyemleta, huyu kijana mimi ndio nilimshuhudia. Ukijipata pale, ujue wokovu wako una faida kwa Mungu. Kama una miaka kama mitano, mitatu, hata miwili katika wokovu na una mtu hata mmoja ambaye umeshawahi mleta kwa Kristo, kuna madhara. Na naenda kuonyesha madhara yake kwa ajili ya andiko. Utajikuta kuna madhara. So huu ni ufunguo wa mafanikio ya Ukristo wako. Ona anachosema. Anasema mwende mzae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. So unaona kuvuna nafsi kumeambatanishwa na majibu ya maombi yako. Unaweza ukaombea vitu fulani sana muda mrefu na Mungu asikujibu, lakini utakapochukua moyo wa uvunaji nafsi, utaanza kuona mambo fulani ambayo ulikuwa unaombea yamefunguka. Kama hutaki kubaki mtoto, niombee, niombee pastor, niombee, niombee. Ukizunguka hapa na pale, niombeeni, niombeeni. Kama hutaki kuwa mtoto, basi ingia katika chama cha uvunaji nafsi. Hii itakufanya vitu vilivyo moyoni, vitu vilivyo moyoni mwako utavipata, Mungu anakujibu. Nilianza kuvuna nafsi kuanzia wiki ya kwanza niliyookoka na kujazwa Roho ya kama Mkristo. Unataka kufanikiwa kama Mkristo, that is, uone Mungu anakuinua kutoka chini anakupandisha. Uone Mungu anakufunulia hazina za neema mbalimbali ambazo hukuwahi dhani utakuwa nazo. Uone Mungu anakufungulia milango ambayo hukutegemea kabisa utawahi kuwa nayo. Then ni vizuri ujisajili kuwa mvuna nafsi. Inaanza chini sana na inaanza kawaida sana, lakini kule mbele unakokwenda ukiendelea ni kitu ambacho hutawahi jutia. Neno la Mungu linasema katika Yohana 15 na mstari wa 16,